Ameshakwenda haya tuombe. Kwani ni ugali huko kusema kwamba utaungua. Bwana Yesu atusaidie. Nikakaa naye nikamwangalia na mchungulia analia kama mtoto mdogo. Lakini anayenieleza mimi ananizidi pesa, ananizidi elimu, ananizidi kila kitu. Mungu akiamua kwa siku hii kutajirika ni siku moja, kufilisika ni sekunde tu. Anasema jana niliongea, tukiwa nacho chakula nacho nguo tulizidi, anasema Bwana. Sasa kwa huruma ya kichungaji nikaona huyu mtu nikimwacha, nikaomba naye akaniambia siri. Wewe siri unayoifanya ipo siku. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku. Akaniambia sasa nifanyeje? Nikamwelekeza jinsi ya kufanya na ya kumrudia Mungu wake, ila nikamwambia pigo utakalolipata aliloniambia Mungu ni hili. Nikamwonyesha kabisa. Nikamwambia na mke wangu, sema hayo yako mikononi mwako. Nikamwambia usimwambie mimi sikuruhusu wala sikukataza, maana hiyo sio ya kwangu yangu ni kanisa. Wangekuwa na ruhusu kuwataja majina na kukuelekeza, ungemwendea kukwambia usicheze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na Mungu. Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya. Huwa nawaambia wengine, mtu anayefanya mabaya, Mungu akiamua kuijua ni siku moja. Mwingine akatuma message kwangu, anafikiria anamrushia huyo mwingine, baadaye akasema mtumishi, hiyo message ilikuwa inakwenda kwa mtu mwingine, sio wewe. Baba, kumbe wewe unafanya mambo ya kijinga ya namna hii. Mke wa mtu unamtumia message, mume wa mtu mwingine uharibu mke wako. Haleluya. Nikasema Yesu tuliye naye ni mkubwa, wewe jifanye ufiche mambo yako, ipo siku moja yatapinduliwa, yafiche tu, hakuna atakaye kuzuia. Ni yeye kuja mbele za Bwana. Biblia inasema Hezekia akawaambia kuna watu wametoboa kwenye ukuta, wametoboa. Unaelewa neno kutoboa? Tundu kuweka tundu, maana ni mahali pale ambapo tundu halikustahili kuwepo, lakini umelilazimisha kuitoboa. Ni mahali pale ambapo hukustahili kuwa mlevi, umeanza kulewa. Hukustahili kuwa kahaba, umeanza kahaba. Hukustahili kuwa mchawi, umeanza kuroga. Hukustahili kuwa mtu wa namna hiyo, umeanza kufanya mambo ya namna hiyo, umeanza kuwachukia watumishi wa Mungu, umeanza kuwachukia washirika wenzako, una uaguzi katika maisha yako. Bwana akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akasema pia, hebu nisome mstari wa 5 wale wote. Nasemaje?
Biblia inasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini.
Mwanadamu, kaskazini si unajua jua sio tena jua sasa kabisa nitazama macho kwa kaskazini huko huko kusini. Haya.
Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu, mahali pale pa kuingilia
Mahali pale pa kuingilia hapo akaiona sanamu ya nini?
ya wivu.
Alafu na nini?
Akaniambia, mwanadamu, je, unayoyaona wanayoyafanya, yaani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli hapa? Hata niende zangu mbali na patakatifu pangu, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine.
Baada ya kuja akamwambia, hayo unayoyaona ni mambo ya kawaida. Hayo unayoyaona kuishiwa nguvu za kiroho, hayo unayoona maombi yamepotea, hayo unayoona ulikuwa unadaiwa michango utaki, hayo unayoyaona kuwa mwaminifu kwa Bwana, yapo makubwa yanayokuja. Hebu teremka mstari wa 6 anasemaje? Wa 7. Wa 8, sawa, wa 8.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu.
Wanadamu, toboa tena katika ukuta huu.
Nami nilipotoboa,
Alipotoboa
tazama, pana milango
kuna milango huku, kumbe ndani kuna yako milango, tunakuona huko ukuta Akaniambia,
ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa.
hebu ingia uyaone machukizo wanayoyafanya hapa. Nini?
Basi nikaingia nikaona, natazama kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao, na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipanda juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya nyumba vyake vya sanamu? Tarudia. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii.
Baba asikia. Unasikia? Unasikia nini? Unasikia? Hebu tazama wale wazee wa Israeli. Kila mmoja ameingia chumbani kwake, wanafanya mambo yake, halafu wanasema ni nani atuonaye gizani? Haleluya. Kazi ya uzee wa kanisa inaelekea kama kazi ya mchungaji. Ukisoma toka Mwanzo mpaka Ufunuo, kazi ya wazee wa Israeli ilikuwa ni, lakini ikifika wazee wakajitenga, kila mmoja akaingia kwenye chumba chake, alafu akawaza tofauti na Mungu aliyomwambia, matokeo yake yatakuwa hasara kubwa na anguko kubwa. Hebu soma hiyo inayofuata kwa wazee wa Israeli, nani akuonaye gizani? Hapo
Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda.
utaona hata hayo ya kukaa kila mmoja upande wake, yako machukizo mengine wanayoyatenda. Siongelee kanisa la Amani, naongelea wazee wa kanisa lolote, maana Bwana hakuja kwa kuokoa kanisa la Amani tu, amekuja kuokoa hata kanisa la Marekani, amekuja kuokoa kanisa kila wapi. Hiyo ni kazi uelewe, usiyosema tunaambiwa sisi Bwana amepitia leo kwa somo hili kwa kanisa la Amani, lakini ni ujumbe wa dunia nzima. Hebu endelea.
Mstari wa 14. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana
Huo mlango wa kuingilia
ulioelekea upande wa kaskazini.
unaona umeelekea upande wa kaskazini. Haya,
Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
wanawake wameketi wanamlilia Tamuzi.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Akaniambia, mwanadamu wewe, umeyaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Utakuja kuyaona machukizo makubwa kuliko haya. Agenda haya baridi akatoka keu, haya ni machache. Twende.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Akaleta sasa hapa mlipokaa. Endelea.
Na tazama mlango pa hekalu la Bwana.
Rudia.
Na tazama mlango pa hekalu la Bwana,
Tazama mlango pa hekalu la Bwana
kati ya ukumbi wa madhabahu
katikati ya ukumbi wa madhabahu hapa hapa.
walikuwako watu kama 25
Wako watu kama 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamelipa kisogo hekalu la Bwana ambayo ni nyumba hii. Maana yake nini kulipa kisogo? Unaambiwa mchana utaki, unaambiwa kuja ibadani utaki, unaambiwa fanya hivi utaki. Maana yake umelipa kisogo, hutaki kusikiliza yaliyoko huko. Haya, twende.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua
Wanaliabudu jua, maana yake Mungu asiyejulikana. Haleluya, twende.
kwa kuelekea upande wa mashariki.
Kwa kuelekea upande wa mashariki, mashariki kwa huko linakotokea jua, twende.
Basi Akaniambia,
Basi akaniambia,
umeyaona haya, e mwanadamu?
Je, umeyaona haya wewe mwanadamu?
Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda
Ni jambo dogo kwa nyumba ya Yuda
wanafanya machukizo wanayoyafanya hapa?
Wanafanya machukizo wanayoyafanya hapa. Wewe
Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu,
wameijaza nchi udhalimu,
tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha.
Tena wamejaa nyuma ili kunikasirisha mimi Mungu.
Na tazama, wanaliweka tawi pwani.
Wameliweka tawi juani.
Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu,
Kwa sababu hiyo mimi nitatenda kwa ghadhabu.
Jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma.
Jicho langu halitamwacha mtu yoyote anayetenda kwa ghadhabu, wala sitaona huruma.
Na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu,
Ijapokuwa watalia kwa sauti kubwa masikioni mwangu, sitafanya nini?
Sitawasikiliza.
Siwezi kusikiliza. Bwana tusaidie. Haleluya! Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, niko pale nyumbani. Ijumaa ya Ijumaa, nimekaa kwenye saa 8 mpaka saa 9, nikasikia simu ya bwana mdogo wangu yuko Zanzibar.